Bifuje ko tuganira ntawe usemura, ariko ntihagire urengana atumva ururimi ndiko mvuga. Ubwo muraziranye, mwegere abatumva kugira ngo mubasobanurire, mwoba mukoze. Bwana atukuzwe. Ni umunezero kubana namwe mwese mwinshi cyane, dore ko tutabahagaze imbere tugiye kuganira ibindi kandi bitureba ni byinshi murabizi, ariko icyo tugiye gusangira nicyo mu mwami wacu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwese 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 uko mungana mwese, ababyeyi, abavandimwe, abayobozi n'abandi bandi mwese murakarama, Imana ibahe umugisha. Kane kaba k'urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abakorinto, reka some uyu murongo wa 5, kuko tutabwiriza abantu ibyacu ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu ko ari we mwami, natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Amen. Singiye kubaganiriza mu kuri ibyo mu buryo bwacu abantu, reka tuganire ibyo mu buryo bwa Yesu Kristo. Mu gitondo twabwiwe ko ibya Yesu Kristo ari ibimwuzuye, ni Kristo n'ibimwuzuye. Ibyo mu buryo bw'ubumana bikwiriye kumvikana mu buryo bwabyo, ariko tugize ngo tubiteraterane mu buryo bw'abantu twaba turi ko tubeshyera ukuri. Murabizi ko Yesu ubwo yavugaga hari ukuntu abantu kandi b'abanyedini, abayobozi cyangwa abakozi b'Imana, uko twobyita byose mu mvugo z'abantu, bajyaga bagenda basobanura icyo avuze, bakagisobanura uko kitari, ahubwo bakagisobanura uko bo bari. Imitekerereze y'umuntu
Ambao ni fikra za kibinadamu,
uko yibwira Imana imeze,
ambavyo anatafakari Mungu yeye mwenyewe,
uko yibwira Imana imeze.
Ambavyo vile ambavyo anaweza kutafakari jinsi Mungu alivyo.
Nicyo gituma hari amadini tutomenya kubara,
Ndio sababu kuna dini nyingi ambazo hatuwezi kuhesabu,
kandi buri dini rizi ko ari ryo riri mu kuri.
na kila dini linajua ya kwamba wao ndio wako katika ukweli.
Twari dusohotse ahantu hitwa Kimisagara n'Iyinga,
Tulikuwa tumetoka kwa kanisa huko Rwanda, Kimisagara, ilikuwa ni Jumapili.
abantu bari benshi cyane harya hasi nyine ku ikanisa.
Watu walikuwa wengi hapo kwa kanisa.
Numva umugabo w'umuyisilamu aravuga ngo lakini jehanamu
Muislamu akasema kwamba Jehanumu
ukutaenda watu wengi sana, ngwebu angalia.
ngo hazagenda abantu benshi cyane, kutaenda watu wengi huko Jehanumu.
Ati bankundebera abantu bagana mu nzira yo kurimbuka.
Na akasema hebu tazama watu ambao wanaelekea njia ya kuangamia.
Abo yavugaga ni twebwe abakristo twari dusohotse hariya.
Wale ambao alikuwa akizungumza ni sisi ambao ni waumini ambao tunaamini Kristo, tulikuwa tumetoka kwenye kanisa.
Ni ukuvuga ngo inzira zo gushaka Imana mu bwenge bw'umuntu ni ibihumbagiza,
Njia za kumtafuta Mungu kupitia fikra za kibinadamu ni maelfu na maelfu.
ariko ubuntu twagiriwe
Lakini neema tuliyopewa
aribwo Kristo w'Imana
ambaye ni Kristo mwana wa Mungu
yaje ahamya ko ari we nzira imwe gusa,
amekuja na kadhibitisha kwamba yeye ndiye njia pekee, yeye ndiye ukweli pekee na ndiye uzima pekee.
niwe kuri gusa, niwe bugingo buhoraho. Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Abefeso hariya biriya bice 4,
Kitabu cha Waefeso ni mlango wa 4.
nanone hakatubwira ngo kwizera ni kumwe gusa.
Na Biblia inasema kwamba imani ni moja.
Umwami ni umwe.
Na Bwana wetu ni moja.
Umubatizo ni umwe.
Na ubatizo pia ni mmoja.
Icyiringiro ni kimwe.
Na tumaini ni moja.
Ibyinshi biva hehe?
Na mambo mengi yanatoka wapi?
Biva mu kwibwira k'umuntu.
Inatoka katika fikra za kibinadamu.
Icyo umwami ariko atwingingira
Ambacho Bwana wetu anatusii
ni ugutakaza uko twibwira,
ni kupoteza fikra zetu za kibinadamu,
ngo twemere ukuri kumwe gusa kudukiza,
ili tuweze kukubali ukweli ambao ni mmoja na ambao unatuokoa.
kuko ikinyoma kimwe gusa nicyo cyatwishe.
Kwa sababu uongo mmoja ndio ambao umeangamiza wengi.
Ukuri kumwe konyine niko kukwiriye kudukiza twese,
Na tena ukweli mmoja ndio inapasa kutuponya ama kutuokoa sote.
kandi ntikumeze nk'uko umuntu wese ashaka,
Na ukweli haupo sawasawa na mapenzi ya binadamu.
kumeze uko Imana yashatse,
Ukweli huko unalingana na mapenzi yake Mungu.
kandi yagushatse ko kubonerwa mu mwana wayo ikunda Yesu Kristo.
Na akakusudia tupate ukweli huko kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo.
Uyu mugabo yanditse aravuga ngo kuko tutabwiriza abantu ibyacu.
Na andiko akasema kwamba kwa sababu hatuzungumzi mambo yaliyo yetu,
Mu Giswahili ho baravuga ngo kwa maana hatujihubiri wenyewe.
kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe,
Twaba turi kumwe,
si tu pamoja,
ngo ahubwo tubabwiriza ibya Kristo ko ari we mwami.
bali tunahubiri Kristo ya kwamba ndiye Bwana.
Aba babyeyi bagize iminsi batwigisha
Hawa wazazi wamekuwa na siku kadhaa wakituhubiria
ukuntu ikinyoma kitigeze gikuraho ukuri,
jinsi gani uongo hawezi kuondoa ukweli.
kitigeze gikuraho ukuri.
Hakijawahi kuondoa ukweli.
Hanyuma Imana iri iratwingingira muri Kristo kugira ngo tumenye ukuri kudukiza ikinyoma.
Na Mungu anatusihi sana tujue ukweli ambao unatuponya uongo.
Ukeneye kuguma mu bubata bw'ikinyoma nashira ukuboko hejuru.
Yule ambaye anahitaji kuendelea kuwa katika utumwa wa uongo ainue mkono.
Ntawe.
Hakuna hata mmoja. Na shida ni gani sasa? Mnakataa kupona. Haleluya.
Singira ngo agakiza ni Kristo,
Wokovu ni Kristo.
singira ngo inzira ni Kristo, singira ngo ukuri ni Kristo, singira ngo ubugingo buhoraho ni Kristo.
Na njia ni Kristo. Na ukweli ni Kristo pekee. Uzima wa milele ni Kristo pekee.
Kandi ko Kristo atahindutse,
Na Kristo hajabadilika.
icyahindutse ni iki?
Ambacho kimebadilika ni nini haswa?
Ni Kristo
Ni Kristo ambaye amebadilika
cyangwa ni umuntu?
ama ni mwanadamu?
Twaba turi kumwe
Tu pamoja.
kugira ngo tworohe kandi sinduha mbatinza pi.
Na ili niweze kukomboa muda wangu,
Noneho tuganire uruhare rw'umuntu mu by'Imana.
acha tuzungumze sehemu ya mwanadamu kwa mambo ambayo ni ya Mungu.
Si icyo kiri mu gutera impagarara
Hilo ndilo jambo limewahofisha ama limewafanya wengi wameweze kuwa na tashwishi
uko iby'umuntu byakuweho.
ya kwamba mambo ya binadamu yameondolewa.
Reka noneho tuganire uruhare rw'umuntu mu by'Imana,
Acha tuzungumze kuhusu sehemu ya mwanadamu katika mambo ya Mungu, ya kiungu,
ariko bitari mu buryo bw'abantu.
ambayo hayako katika jinsi ya kibinadamu.
Yego, kuko mu buryo bwacu
Ya. Katika jinsi ya kibinadamu
twari kwikiza, ntitwari dukeneye udukiza.
sisi tungejiponya sisi wenyewe bila kuhitaji yule ambaye atatuokoa.
Ariko kuko tutokwikiza kandi tutabashe kwikiza,
Na kwa sababu hatuja kuwa na nguvu ya kujiokoa sisi wenyewe, haleluya,
haleluya, Imana yashimishijwe kudukiriza muri Kristo Yesu umwana wayo.
Mungu amependezwa na kutuponya ama kutuokoa kupitia Yesu Kristo.
Ariko urwo ruhare rutari mu buryo bw'abantu ni uru nguru,
Na sehemu hiyo ambayo haiko katika jinsi ya binadamu ni hii.
rwitwa ngo ni ukwizera.
Inasema kwamba ni imani, kuamini.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Burya kwizera si igikorwa.
Imani Si tendo.
Umva aho byicangiye.
Sikiza ambapo mambo yameweza kuchanganyika.
Nuko iby'Imana byaje bisanga turi mu byacu.
Ni kwa sababu Mungu, mambo ya kiungu yamepata tuko katika mambo ya kibinadamu.
Havugwa gukora,
Na tukizungumza kutenda
ariko ko mu buryo bw'ubumana,
katika njia ya kiungu,
tukumva gukora ko mu buryo bw'abantu.
Na sisi tunayaweka katika kutenda kwa njia ya kibinadamu.
Atese Imana n'abantu bazokwibukira kuki?
Na wanasema Mungu na wanadamu watakumbuka wewe kwa mambo gani, umetenda nini ili uweze kukumbuka.
Iyo ni indirimbo tujya turirimba.
Huo ni wimbo ambao tunauimba kila mara.
Noneho umuntu yasinzira muri twebwe,
Na mtu akisinzia miongoni mwetu, ambao tunaweza kusema akikufa,
ariko gupfa, abantu bakabari ibikorwa,
na watu wanaanza kuhesabu matendo ambayo ametenda
mu buryo bw'abantu,
katika njia ya kibinadamu.
Ngo yatanze inka 40 n'izi,
Eti ya kwamba amewagawia watu ng'ombe 44.
Ngo yigera kwatira umufurerokazi umurima,
Eti amewahi kumpea mtu mwingine shamba ili aweze kulima.
Ngo yagiraga isuku,
Huyo ni ushuhuda wanapeana. Eti alikuwa ni msafi.
Ngo yajyaga agera mu ikanisa saa 3 cyangwa saa 2,
Alikuwa wa kwanza kufika kanisani saa 3 ama saa 2.
Bakavuga imirimo umuntu wese wo mu isi yokora,
Ushuhuda ambao ni wa kibinadamu, hata yule ambaye hajaamini anaweza kutenda,
kuko batoshikira ririya banga ry'icyo Imana imugira cyo muri Kristo,
kwa sababu hawajafikia siri ya kile ambacho Mungu anatamani kumfanya ndani ya Kristo,
kwa njia ya imani,
katika njia ya imani,
bakavuga ubuzima bw'umuntu busanzwe,
wao wanataja matendo ya kibinadamu ya hapa duniani,
ubwo bukaba ubuhamya kandi ngo mu izina rya Kristo.
Na hiyo inageuka kuwa ushuhuda, na wanasema katika jina la Yesu Kristo tunashuhudia.
Impamvu mvuze ngo ni uruhare rw'umuntu mu by'Imana si mu buryo bw'abantu,
Sababu nimesema kwamba ni sehemu ya mwanadamu katika mambo ya kiungu,
nuko nta wotandukanya uwo muntu uvuzwe n'iyo Mana ivuze.
Ni kwa sababu hawezi kutenganisha mtu huyu ambaye amezungumzwa na Mungu mwenyewe ambaye amezungumza.
Icyabitandukanyije
Kila ambacho kimewatenganisha Ni uongo huu ambao tunataja.
nicyo kinyoma. Twari kumwe?
Tu pamoja.
Haleluya.
Haleluya.
Reka nsome gatoya kugira ngo mwumve.
Acha nisome kidogo ili muweze kuelewa.
Hano muri Mariko
Katika kitabu cha Marko
ibice 9.
Chapter 9.
Mariko ibice 9.
The book of Mark chapter 9.
Reka mpere ku murongo wa 14.
Verse 14.
Haravuga ngo, bageza aho abigishwa be bari,
The Bible says, when they came to the other disciples, Oh yes.
gasome jenyine. Babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo. Uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane, barirukanka, baramusanganira, baramuramutsa. Arababaza ati, mwabagishaga impaka z'ibiki? Umwe muri bo bankubigira umuco ndawukene wowe gatoya. Umwe muri bo aramusubiza ati, mwigisha, nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga. Aho amusanze hose, iyo amufashe amutura hasi, akamubirisha ifuro, akamuhekenyesha amenyo, akamugira gute? Akamugagaza. Mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane, ntibabishobora. Arabasubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe ko mwasakuje batizera, nzageza he kubana namwe? Nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire. Baramumuzanira.
Dayimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane, aragwa arigaragura abira ifuro. Yesu abaza se ati: "Yafashwe ryari?" Aramusubiza ati: "Yafashwe akiri umwana. Kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice. Ariko niba ubishobora, tugirira imbabazi udutabare." Yesu aramubwira ati: "Uvuze ngo niba mbishobora, byose bishobokera uwizeye." Uwo mwanya se w'uwo mwana avuga cyane ati: "Ndizeye, nkiza kutizera." Iri jambo ryarantangaje umunsi umutima urihabwa.
Neno hili limeweza kunishangaza ama kunifanya nistajabu wakati niliweza kulipewa.
Yamubwiye amakuru yose,
Amemwambia habari zote.
amubwira ko n'abigishwa byananiranye.
Akampasha habari ya kwamba hata mitume wamejaribu na wakashindwa.
Ati: "None wewe nimba ubishoboye,
Na wakasema kama wewe unaweza, at least uweze kuja na utupe msaada, uweze kumponya mtoto huyu.
ngo udutabare, umudukirize." Aramusubiza ngo: "Uravuze ngo nimba mbishobora?"
Na akamuuliza, umesema kama mimi naweza?
Aramubwira ngo: "Zose bishobokera uwizera."
Na Yesu akamwambia yote yanawezekana kwa wale ambao waaminio.
Twaba turi kumwe?
Tu pamoja.
Umva noneho icyo gice ku 10.
Sikiza hapa mlango wake wa 10.
Uyu musore w'umutunzi,
Huyu ambaye ni kijana ambaye ni tajiri.
Yesu yavuze ngo biragoye ko abatunzi binjira mu bwami bwo mu ijuru.
Those whom Christ said is very hard for the rich to enter into the kingdom of heaven.
Ni 10, muhere ku 17, ndiko ndihuta.
10 na kuendelea hadi kuanzia 17.
Ndiko ndihuta.
Na harakisha.
Havuga amakuru y'umusore w'umutunzi.
Akasema kuhusu kijana ambaye ni tajiri.
Yesu yaje kugera ahantu avuga
Na Yesu akafikia pahala akasema,
ngo biragoye ko umutunzi yinjira mu bwami bwo mu ijuru.
Akasema ni vigumu mtajiri kuingia katika ufalme wa mbingu.
Ngo icyoroshye
Ambacho ni rahisi ni ili ngamia iweze kuingia
ngo nuko ingamiya yakwinjira mu izuru ry'urushinge.
katika tundu ambayo ni ya shindano.
Abigishwa baravuga ngo ubwo bibaye gutyo ngo ninde wobishobora?
Na wengine mitume akasema kama ni hivyo ni nani anaweza sasa?
Yesu arababwira ngo: "Muravuze ngo ninde wobishobora?
Yesu akawaambia mnasema kwamba ni nani ambaye anaweza kuweza?
Ngo byose bishobokera Imana."
Yesu akasema yote yanawezekana kwake Mungu.
Byose bishobokera uwizera,
Yote yanawezekana kwa yule ambaye anaamini,
byose bishobokera Imana.
na yote yanawezekana kwake Mungu.
Erega iyo havuzwe kwizera haba havuzwe Kristo.
Na wakisema imani wametaja Kristo hapo hapo.
Twaba turi kumwe?
Tu pamoja.
Haleluya.
Haleluya.
Aho twoba tugeze turi kumwe.
Na hapa ambapo tumefikia tu pamoja na nyinyi. Are we together?
Haleluya.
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 Urwo ruhare twavuze rw'umuntu si mtu kawaida,
Sehemu hii ambayo tumesema ya mwanadamu si mwanadamu wa kawaida.
ntabwo ari uwabyawe n'umugore,
Si mtu ama mwanadamu ambaye amezaliwa kupitia mama mke.
n'ubyarwa n'Imana.
Ni yule ambaye amezaliwa na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Erega n'Imana tuvuga, ibyitwa Imana ni byinshi.
Ni Mungu ambaye tunamtaja ama tunazungumza, na yale ambayo yanaitwa ya kwamba ni Mungu ni nyingi sana.
Abakorinto 8:5
Wakorinto 8 haya ya 5, Biblia inasema
haravuga ngo nubwo hari ibindi byitwa Imana,
hata kama kuna vingine ambavyo vinaitwa Mungu, iwe ni duniani hata kama mbinguni,
byaba mu isi cyangwa mu ijuru, ndetse ngo hakaba n'ibyitwa abami byinshi,
ama na watu wengine ama vitu vingine vinaitwa wafalme.
ngo ariko kuri twebwe hari Imana imwe gusa.
Akasema kwetu sisi kuna Mungu mmoja tu.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Umwanya wagiye, mfite uruhuha rwinshi.
Muda umetupiga kisogo, nina wasiwasi.
Haleluya.
Haleluya.
8 Abakorinto ba mbere
Wakorinto wa kwanza mlango wa 8 kuanzia hapo 5.
5. Nubwo hariho ibindi byitwa Imana ari ibyo mu ijuru cyangwa mu isi, kuko hariho imana nyinshi n'abami benshi, ariko kuri twe hariho Imana imwe ariyo Data wa twese, ikomokwamwo na byose, ariyo natwe dukesha byose, kandi hariho umwami umwe ari we Yesu Kristo ubeshaho byose, natwe akatubeshaho.
For even if there are so-called gods and whether in heaven or on earth. Sawa sawa. Thank you. Yeah.
Icyo twari tuvuze ni iki?
Kila ambacho tumesema ni nini?
Ibyitwa Imana byo mu mitekerereze y'umuntu ni byinshi,
Ambavyo vinaitwa Mungu katika fikra za binadamu ni vingi sana.
ariko si byo duhagaze imbere tubabwira.
Bali hatusimami hapa ili tuambie vitu hivyo.
Muri aho?
Mpo?
Yego.
Please.
Hari ubushobozi tuza twita Imana tukabushaka, twaruha twabubura tukaja mu biheko.
Kuna jinsi gani tunatafuta uwezo wa kutafuta Mungu na tukimkosa tunaingia katika irithi.
Ubushobozi butubashisha najyaga mbona iriya iri iwacu twabaye,
Nakumbuka huko kwetu ambapo tumeishi
habaga abantu bitwa ngo ni ba kaceri.
kuna watu ambao ni bouncers, ambao wrestlers, wale ambao wana wrestle.
Noneho akifuza gutsinda yaruha akaza aja ngo mu bapfumu ngo agire ingufu nyinshi cyane, yaza gukozaho inguma atihanukiriye ugahwera nk'iminota nk'iyi.
Na wakipigana akiona ya kwamba anashindwa, anatamani hata kwenda kwa waganga ili aweze kupewa nguvu ili aweze kukushinda.
Hari imana zimwe ziba mu mitekerereze y'umuntu zikomoka mu ko umuntu yibwira,
Kuna miungu mingine tunajiumbia katika fikra zetu.
ari zo mana z'iki gihe zaduhumye
Ndizo hizi mungu za kisasa ambazo zimeweza kutamalaki, ambazo tumeambiwa jana
twabwiwe ejo. Imana y'iki gihe ngo yarabahumye amaso kugira ngo batabona iki?
eti Mungu ameweza kuwafanya vipofu ili wasione nini?
Ibyo bigirwa iyo miungu yabahumye amaso
Wasiweze kuona hizo miungu. Ameweza kuwafanya vipofu
kugira ngo batabona Imana nyamana,
ili wasione Mungu wa ukweli,
kugira ngo batamurikirwa n'umucyo ubereka Imana y'ukuri.
ili wasiangaziwe na Mungu wa ukweli.
Kandi iyo Mana y'ukuri twabwiwe ngo ni Data wa twese.
Na Mungu wa ukweli tumeambiwa ya kwamba ni Baba wetu sote.
Data ni inkomoko yawe.
Baba ni anwani, it's your origin.
Data ni inkomoko.
Baba ni anwani yako.
Inkoko ituraga inkoko,
Kuku hutaga na vifaraga kuku, na ng'ombe huzaa ndama, na ng'ombe huzaa, I mean mbuzi huzaa mbuzi, na mtu huzaa mtu mwingine.
inka ikabyara inyana, ihene ikabyara ihene, umuntu akabyara umuntu. Imana yo yobyara ibiki?
Na Mungu anaweza kuzaa nini?
Ibihigo,
Anaweza kuzaa wale ambao hawajakuwa na ukomavu,
ibifwa,
wale ambao ni ungrown people.
ibihinyango.
Ni hivyo.
Munsi Imana ibyara iki?
Jibu, Mungu huzaa nini?
Noneho Bwana asifiwe.
Praise God.
Hari ibyitwa Imana ari byo bitubuza kubona Imana,
Kuna vile ambavyo vinaitwa Mungu ambayo ni miungu inatuzuia kumwona Mungu.
sibyo turiko tuvuga.
Hatutaji hivyo.
Turiko turavuga Imana Data wa twese.
Tunataja Mungu Baba wetu sote.
Kandi haleluya, uwo murimo w'umuntu ariko kwizera
Hallelujah. Na hii kazi ya mwanadamu ambayo ni kuamini
si umuntu kawaida,
si mtu wa kawaida, la.
n'ubyarwa n'Imana.
Ni yule ambaye mazaliwa na Mungu.
Hari ijambo rivuga ngo ababyawe n'abagore bose barama igihe gito cyuzuyemo iki?
Kuna katika Biblia inasema wale ambao wamezaliwa kupitia mwanamke wanaishi siku chache na wanakufa.
Ngo bamara bagakenyuka. Ariko ababyarwa n'Imana si uko babwira,
Lakini wale ambao wamezaliwa kwake Mungu sio hivyo.
ngo twabyawe n'imbuto itabora,
Tumezaliwa kwa mbegu ambayo haiozi,
kandi ngo tubyarwa n'ijambo ry'Imana ngo kubwo kwizera.
na tukazaliwa na neno kupitia imani.
Hariya mu Baefeso 2 no ku 8
In the book of Ephesians chapter 2 verse 8.
haravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera.
You've been saved through faith, by grace through faith.
Kubera iki biri hamwe?
Kwa nini?
Kubera iki biri hamwe?
Kwa nini yako pamoja?
Nuko ari ibyahamwe.
Because ni mambo ambayo yameambatana, yako pamoja.
Uwukizwa n'ubuntu kubwo kwizera n'umukiza ni bamwe.
Being saved by grace through faith, it's just one thing.
Nuko umwanya ari mutoya, ni ikintu cagutse muri iki.
Ni kwa sababu ya muda ni mchache. Ni kitu ambacho ni pana sana katika mimi ndani mwangu.
Haleluya.
Hallelujah.
Ejo bundi aho twateraniye
Jana juzi ambapo tumefanya ibada,
hari ukuntu mu mutwe hacoye,
kuna vile katika kichwa changu kumechorwa, I mean kichwa cha binadamu,
ngo hari aho Imana iba
kuna pahala ambapo Mungu huishi
na Yesu akaba ku ruhande bugufi aho ngaho,
na Yesu anakuwa kando hapo na Roho Mtakatifu yuko hapa
umwuka akaba nkaha, natwe tukaba mu mwoma witwa isi nk'iyo ngiyo.
na sisi tuko kwenye bonde huko.
Noneho ni cyo gituma tuza tugerageza uko tuyikurura ngo iruhize,
Ndio sababu tunatafuta jinsi ya kumvuruta ili aweze kukuja karibu
kandi ngo ize gukemura ibibazo mu buryo bw'abantu.
na akuje kutatua shida kwa jinsi ya kibinadamu.
Ariko iyo ituvuga ni data,
Lakini kwamba tunazungumza ni Baba,
kandi data twabwiwe ngo ni inkomoko.
na Baba tumesema ni anwani yetu,
Ni ukuvuga ngo abana Imana ibyara bitwa abana b'Imana,
na watoto ambao Mungu huzaa wanaitwa wana wa Mungu.
kandi niko yagambiriye uherekera ko.
Na hivyo ndivyo ilikuwa ni kusudi lake tangu awali.
Ariko ngo kupitia imani ni cyo gitangaje naho turi.
Lakini kupitia imani, yeah, through faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ariko si imyizerere,
Si imani kuamini,
si imyizerere,
si kuamini
si ukwibwira,
o si fikra tu, ni imani.
ni imani. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Twaba turi kumwe.
Tu pamoja.
Nifuzaga ko tuganira ndetse tukabazanya, ariko ntibyokunda.
Ningetamani kuhubiri na muulize maswali, lakini sijui ya kwamba inawezekana.
Hari umwigisha uri inyuma kandi amasaha yagiye, ariko nifuzaga ko tuganira byibuze nk'amasaha nk'aya,
Kuna mhubiri ambaye yuko nyuma na masaa yametupiga kisogo. At least ningetamani tuzungumze na tuulizwe maswali kwa masaa matatu.
kandi tukaganira byoroheje nk'iminota 30, mukavuga nk'isaha 2.
Na ningetamani nihubiri kwa dakika 30 na muweze kuniuliza maswali muda mwingine.
Sio kuuliza, ni ukuganira.
Ni kutufanye maongezi, tuzungumze.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ese umunsi Imana ibwira Mose ngo Abayahudi ngo Abisiraheli ngo ni bande gute? Ni bene dehari, bene Yakobo. Bene Yakobo ngo babage umwana w'intama basige amaraso hariya.
Na wakati Mungu amemuuliza Musa huko Misri wachinje kondoo waweze kuweka damu hapo mlangoni, ili malaika na malaika ambaye anakuja kuangamiza kuua akiona damu eti hata wadhuru kwa chochote.
Ngo marayika naza, marayika naza wiki ngo ntacyo abatwara. Yego, mureke mbazeka.
Yes. Acha niwaulize,
Ni Imana yasize amaraso ku bihamambiro.
Mungu ndiye ambaye ameweza kuweka damu kwa doorpost hapo? La.
Bakoze iki?
Wamefanya nini?
Bumviye Imana.
Wametii Mungu.
Ntabwo ari bo babihimbye.
Si wao wenyewe ambao wametengeneza, wameumba mambo hayo.
Oya, ni Imana yabibategetse barabisohoza.
La. Mungu amewaamurisha, akapewa amri na wakatenda.
Nguko uko Imana yabakijije ku buntu
Hivi ndivyo Mungu ameokoa kupitia neema,
kwa njia ya imani yao.
kwa njia ya imani wakaamini.
Uzi uko babwiwe se?
Wameambiwa nini?
Barabwiwe ngo Imana ya basogokuruza wanyu.
Wameambiwa ya kwamba Mungu wa mababu zenu.
Haleluya.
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 Ngo niyo yavuze ngo bigende gutya.
Ndiye ambaye ameamrisha ili mambo yafanywe hivi.
Iyo tuvuga kwizera rero,
Tukisema imani
hariya muri Yohana wa mbere ibice 5,
katika Yohana wa kwanza mlango wake wa 5,
ngira ngo ni umurongo wa 4,
anafikiri ni haya yake ya 4.
haravuga ngo uku niko kunesha kwanesheje iby'isi, ngo ni ukwizera kwacu.
Biblia inasema huu ndio ushindi ambao umeushinda ulimwengu, ni imani yetu.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwizera ni umurimo wacu ku Mana,
The faith ni kazi yetu kwa Mungu,
ariko bidatandukanyijwe n'Imana.
ambayo si tofauti na Mungu.
Kuko muri Yohana 6 na hariya ku 8 n'9,
Yohana 6:8 hadi 9,
naho haravuga ngo umurimo w'Imana ni uyu nguyu, ngo ni ukwizera.
Biblia inasema kazi ya Mungu ni hii pekee, ni kuamini.
Ni ukwizera uwo yatumye.
Ni kuamini aliyemtuma.
Nk'uko umuntu atotandukanya umwana uri mu nda ya nyina na nyina,
Ambavyo hawezi kutenganisha mama ambayo yako katika mtoto ambaye yuko katika tumbo ya mama na mama,
niko mutotandukanya ibyo turiko tubabwira Kristo nabe.
ndivyo ambavyo hawezi kutenganisha Kristo na walio wake.
Ni ukuvuga ngo uhai wa mtoto ndani ya tumbo la mama yake
Ubuzima bw'umwana mu nda ya nyina ni nyina ubwe.
ni mama yake mwenyewe. Ubuzima bw'abizera Kristo
Uhai pia wa waumini kwa Kristo Ni Kristo pekee.
ni Kristo. Ndiyo maana hatuyaongelei mambo mengi,
Niyo mpamvu tutavuga ibintu byinshi,
bali tunamshuhudia Kristo mwenyewe
ariko twebwe duhamya Kristo ubwiwe,
aliye uhai wako na mimi.
ufite ubuzima bwawe nanje.
Si ibintu si mambo ya kibinadamu,
Si ibintu bya kimuntu, oya,
la, ni mambo ya Mungu na walio wake.
ni ibintu by'Imana n'ab'Imana.
Kutaba b'Imana
Kutokuwa wako watu wa Mungu,
byitwa ngo ni ukutizera.
ambayo inaitwa kutoamini
Imana ikihamya ni ubugingo iduha mu mwana wayo Kristo.
kila ambacho Mungu anashuhudia ni uzima ambao anatupea kupitia mwana wake Yesu Kristo.
Utizeye ibyo uba wizeye urupfu Satani akugemuriye.
Ili usipoamini mambo hayo, umeamini kifo ambacho shetani anakuletea. Glory to God.
Niki kibari imbere?
Ni nini ambayo iko hapa mbele?
Ni ukwemerera ikinyoma cyangwa ni ukwemerera uguhamya kw'Imana?
Ni kukubalia shetani, uongo wa shetani, ama uamini Mungu.
Muri Yohana haranditse ngo uku niko guhamya kw'Imana,
Katika Biblia inasema hii ndiyo kushuhudia Mungu, ushuhuda wake Mungu
ngo nuko yaduhaye ubugingo mu mwana wayo.
ni ya kwamba ametupea uzima kupitia mwana wake wa pekee.
Ibyo turiko tuvuga rero si shughuli za nje ya Kristo,
Haya ambayo tunazungumza ntabwo ari ibintu biri hanze ya Kristo, oya,
ahubwo ni aba Kristo muri Kristo.
bali ni watu wa Kristo ndani ya Kristo.
Bwana asifiwe, haleluya.
Haleluya, haleluya.
None se mwumvishe ari jukumu la mwanadamu uyu nguyu, uyu wa Kayole,
Umesikia? Mnaona ni inshingano za muntu.
ye uyu utekereza uko yishakiye, ahubwo nukomatana na Kristo,
Ni hivyo. Huyo ambaye anafikiria jinsi ambavyo anataka, bali ni kuambatana na Kristo,
nukomatana kw'abakristo nawe.
ni kukuwa pamoja tukishikana sisi na Kristo.
Yesu kamere ibyo ntiyobyumva,
Asili haiwezi kusikiza mambo hayo, na asili ni uongo wa shetani.
kandi kamere ni iki? Ni ikinyoma cya Satani. Yesu yabanye n'abigishwa
Yesu akawa pamoja na mitume
arababwira ati kugagiye kugenda,
akasema mimi ni karibu niondoke niende, na akawaambia naenda kwa Baba, na akasema njia mnaifahamu.
ati kandi ngiye kwa data, ati kandi inzira murayizi. Bama bacanganyikirwa,
Nao wakachanganyikiwa,
ati tubwira inzira iyo ari,
wakamwambia tuambie njia ni gani, na tuonyeshe Baba ni nani.
kandi usiga utweretse data. Arababwira ngo si jewe nzira,
Akawaambia mimi ndimi njia.
ngo aje kubabusobanurira se,
Na alipokusudia kuwapea tafsiri kuhusu Baba,
arababwira ngo se ngo iyi minsi yose tubanye ngo ntiburakamenya,
na akawaambia hizi siku tumeishi na nyinyi hamjanijua.
ngo singira ngumbonye ngo ababonye data.
Akawaambia aliyeniona ameona Baba.
Ababwira amakuru y'umwuka,
Akawaambia mambo ya kiroho.
arababwira ngo singiye nkubasize,
Akasema siendi nikiwa nimewaacha.
ngo ahubwo nzasaba data bohereza umufasha,
Akasema nitaomba Baba watumie msaidizi
ngo kubana namwe, ndetse ngo azoba murimo.
ambaye ataishi nanyi na ataishi ndani mwenu.
Ngo amara yama ababwira
Na
ati kandi ga sikera,
akasema haitachukua muda, mimi naja.
ati ndaje. Yavuga umwuka bakagira ngo ni akamanyu k'ubumana kari ngahari.
Nao akisema roho wanafikiria ni sehemu ndogo tu ya roho iko kando.
Yavuga data bakagira ngo ni umusaza wasigaye iyo yavuye.
Na akizungumza Baba wao wanafikiria ni mzee fulani amebaki huko.
Yavuga inzira bakagira ngo
Haleluya.
na mambo ya kale yamekwisha, tazama ni mapya.
Ibyakera ngo birashize byose, dore byose bibaye bisha.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Reka tuhasome.
Acha tusome.
Inzira ni jewe, umbonye ababonye data.
Njia ni mimi, Ambaye ameniona ameona Baba.
Ati umwuka ndaje nzobana namwe kandi mbe muri mwebwe.
Na mambo ya kiroho akamwambia naenda nitarudi niishi ndani mwenu.
Atariko si ibyo gusa, ati uwo munsi muzomenya ko,
Na sio hayo pekee. Akasema siku mtajua ya kwamba,
uwo munsi muzomenya ko ndi muri data, namwe mukaba muri nje, nanjye nkaba muri mwe.
siku hiyo mtafahamu ya kwamba mimi ni ndani mwa Baba na Baba yu ndani mwangu na nyinyi ndani mwangu.
Mukomerere muri Kristo no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi.
Muimarike ndani ya Kristo na katika nguvu za uwezo wake.
Mugendere muri we, nta handi ubuzima buba, ni we bugingo bwacu.
Mutembee ndani ya Kristo kwa sababu yeye ndiye uzima wetu wa milele.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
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 Iyo tuvuga ngo umubyeyi yasutse inda,
Tukisema ya kwamba kuna miscarriage ambayo mama tumbo imetoka, kuna nini?
ni iki kiba cyabaye?
Yeah, there is a miscarriage that happened.
Okay, reka ne kubabaza.
Indiba yatanyutse ku bugingo bwayo.
Ni mimba ambayo imetokana na uhai wake.
Yego gusa.
Hivyo tu kunakuwa hiyo miscarriage.
Kristo ni we bugingo bwacu,
Kristo ndiye uzima wetu, na yeye atafunuliwa, na sisi tuweze tupatikane tukifanana na yeye.
kandi azerekanwa. Twe duhere ko twerekana nawe ubwo bumwe bw'ubumana bwo muri Kristo.
The communion of godliness with Christ, oneness in Christ,
Iyo oneness irimwo umurimo w'Imana wuzuye,
that is the complete work of God.
irimwo umurimo w'ab'Imana wuzuye,
That is the work of those who are the people of God.
kandi ntiwobitandukanya kuko ni bimwe.
Now you can't separate them because there is oneness, just one thing.
Usarire singira ngo mutekereze namwe ubwanyu baza bavuga ngo ukoze ku kabwa abashaka.
Fikiria, wanasema ukigusa umbwa unamtaka bwana wake wa huyo umbwa.
Noneho tekereza umwana
Fikiria kuhusu mtoto sasa.
abakoze
Umegusa nani?
ku ndiba y'umutima.
Bwana wake hapo kilindini.
Ntihari kuhavugwa amagambo aya mu Kinyamurenge,
Hawataji mambo haya, msemo tu.
ko turavuga ubumwe bw'ubumana muri Kristo.
Tunazungumza oneness in Christ.
Imana niko yashimye,
Kristo amependezwa na hivyo.
ye niko yashimye kutugira abana.
Haleluya. Amependezwa kutufanya watoto.
Nta kundi kuri kutari uko nguko.
Hakuna ukweli mwingine ambao sio huu ambao tunataja.
Tumefanyika kuwa wana.
Tumefanyika kwa wana.
Kandi
Na tena
kwizera kuba muri uko kuri,
imani ambayo huishi katika ukweli huo,
kwizera ariko kuba muri uko kuri.
imani ambayo yuko katika ukweli,
Ukuga twebwe tuzi imvugo twaragowe.
sisi ambao tunajua lugha tumesumbuliwa.
Iyo bahaye bavuga ibi bitajanye n'ibyo uhaye uvuga,
Mtu akijaribu ambaye haijambatana sawa sawa na ile unakusudia, unafikiria hata unaweza mwambia aketi.
uzumva wo bicaza. Ariko simvuze ngo ntazi gusobanura.
Lakini sijasema kwamba hajui ukalimani.
Ku bahungu mufite mu karere bazi gusobanura abari, ariko gusobanura ni ugusobanura,
Kwa wanaume ambao mnajua kutafsiri, huyu yuko miongoni mwao. Bali kutafsiri ni kutafsiri.
niko kuri.
Yeah, that is true. Translation is translation.
Gusobanura kuragoye cyane.
Ni vigumu sana.
Uraho reka turekere aho ngaho.
Mpo. Acha tuachie hapo.
Turi he?
Tu wapi?
Turi mu kinyoma cyangwa turi mu
Tuko katika uongo wa shetani ambao tuko katika ukweli.
ko turahamagarirwa ukuri cyangwa ko turahamagarwa n'ikinyoma?
Tunaitwa ili tuweze kujoin ukweli ama tunaitwa na uongo?
None se ukuri niko kubi?
Na ukweli ndio mbaya.
Singira ngo niko kwiza.
Ukweli ndio mzuri.
Yego.
Kweli.
Umurimo w'umuntu mu buryo bw'ubumana musanze ari bene iyi tuza dukora,
Na umepata kazi ya mwanadamu kwa njia ya kiungu ni hizi kazi ambazo tunafanya.
ahubwo ni ukwemera umurimo w'Imana.
Bali ni kukubali kazi ya Mungu pekee.
Niwo bitandukanye.
Hawezi kutofautisha.
Uwo murimo tuvuze,
Kazi hii ambayo tumezungumza, sehemu hii ambayo tumetaja,
urwo ruhare tuvuze, ni kukubali kazi ya Mungu,
ni ukwemera umurimo w'Imana gusa.
kwa sababu Baba ndiye mfinyanzi,
Kubera ko data ari wo watugize, ni ubumba.
ni we Mungu,
Yeah.
ni we Data, ni we utubyaza ijambo rye ry'ukuri.
Yeye ndiye baba. Yeye ndiye ambaye ametuzalisha na neno lake la ukweli.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Kandi haleluya,
Haleluya.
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 Murashaka kuba ibyo ntazi.
Mnahitaji kuwa vile vitu ambavyo mimi hata sielewi.
Icyo ni ijambo ry'iwacu ngo ni ikintazi. Ni ukuvuga ngo ikintu kidafite ishusho,
Mnahitaji kuwa kitu ambacho kiko hapa ambacho hakina sura ama umbo.
inka ikabyara inyana y'amaguru abiri,
Ng'ombe anazaa ndama wa miguu miwili, na hapa kichwani inakuwa ni mbuzi, na anakuwa na mabawa.
mu mutwe hakaba ihene, hano ikagira nk'amababa, iba yabyaye ishami.
Inamaanisha amezaa kitu kingine hapo ambacho hatufahamu.
Kwizera ni ukwemera uwo murimo w'Imana yarangije muri Kristo,
Kuamini ni kukubali njia, the finished work of the cross, na tunatembea ndani ya kazi hiyo,
tukawugenderamwo tuje mu mwijima kandi twahozemo,
na tusirudi katika giza ambapo tulikuwa,
tukagenda umucyo utangaza utangaza utangaza.
na tunatembea katika nuru, katika nuru, katika nuru, katika nuru, katika nuru. Yes.
Niko kubi.
Hivyo ndivyo vibaya.
Uko ni ikosa.
Ni makosa kufanya hivyo.
Mungu si mwenye makosa.
Imana ntabwo ari nyamakosa.
Mungu ni Mungu wa haki na kweli.
Imana irakiranuka kandi ni nyakuri.
Ni upendo.
Kandi ni urukundo.
Na pendo lake la ajabu,
N'urukundo rwe rutangaje.
Urukundo Imana yadukunda arangije.
Na upendo ambao Mungu ametupenda Ni Kristo ndani mwako.
Ni Kristo ndani yako. Na Kristo ndani yako
And Christ in you
nibwo bugingo buhoraho.
is the eternal life.
Wo urashaka kumena.
Unahitaji kutoroka na uende wapi?
Pendo la Mungu
Upendo wake Mungu, Urukundo rw'Imana rurakomeye, ni runini.
ni kubwa. Pasha habari hii.
Utangaza izo nkuru.
Na ni mwanzo wa nyimbo zote.
Kandi niwe nitangiriro rw'ibintu byose.
Kandi pendo la Mungu turalibona ngo alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee.
Ndetse ngo kuko akunze abari mu isi atanga umwana w'ikinege.
Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho.
Kila amwaminie.
Umwizera wese.
Kwizera ni ukwakira icyo Imana iguha.
Kuamini ni kupokea kile ambacho Mungu hukukabidhi, anakupea.
Kandi yarakiduhaye.
Na amekwisha kutukabidhi. Kiko ndani mwenu.
Kandi si ikintu.
Na si kitu fulani.
Ni ubugingo bw'ubumana.
Ni uzima wa kiungu.
Kandi abo nibo twebwe.
Na hao ndio sisi.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Yego.
Yeah.
Yesu bajaga bamubwira ngo ese shahu mwene Mariya na Yosefu turageze imyaka 50 none kutangiye kwigereranya ukisumbukuruza ukavuga amakuru y'abasaza.
Na Yesu alikuwa ameambia mwana wa Yusufu ambaye hajafikisha hata miaka 50 na unaanza kujifananisha, kujifanya hivi na hivi.
Umunsi umwe yabwiye nyina ngo ese wa mugore we ngo ibyo turabigenda na mudute.
Siku moja akamwambia mama yake, haya mambo ambayo unaniambia nachangia mimi na wewe nini mama?
Ntabwo Yesu ari uwo mwivuko.
Yesu Kristo si huyu ambaye ni wa ukoo ambaye amezaliwa.
Ni Kristo w'Imana wahozeho uhereye kera kose no kugeza n'ubu no kugeza iteka ryose.
Kristo ni Kristo wa Mungu ambaye alikuwepo tangu
Natwe ntiduhera mu ivuka.
kuumbwa kwa dunia na mbingu. Na sisi hatujaanza wakati wa kuzaliwa kwetu.
Twaremwe imfatiro z'isi zitari zashirwa.
Tumeumbwa kabla misingi ya ulimwengu iwekwe.
Turi kumwe?
Tu pamoja.
Ye.
Tu pamoja. Na mambo haya yamewachanganya.
Nimba muri abejo bundi mwivuka,
Na kama nyinyi ni wajana tu mkizaliwa, na nyinyi mutafikia mwisho wenu mkikufa.
ko murarangira ejo bundi mwifu. Ariko nimba muri ab'Imana iriya hirya,
Na kama nyinyi ni watu wa Mungu katika makusudi yake, na nyinyi mko hao watu wa kiungu tangu milele hadi milele.
nanone muri bo, no kugeza iteka ryose. Ibindi ko birava.
Mambo mengine yanatoka wapi? Ni katika uongo wa shetani.
None si ikinyoma aricyo duha intebe.
Na tuweze kumpea kiti shetani na kiti isiwepo, isiwahi kuhappen mambo haya.
Ntibikabe. Hari utanezerewe.
Kuna yule ambaye hajafurahishwa na jambo hili.
Hari ibibazo kandi
Kuna shida tena.
Kristo kandi muramuzanaho ibibazo by'iki byo kubasubiza mu mwijima.
Na kwa nini tulete shida kwa Kristo?
Hiyo si kazi yake. Kazi yake ni ukudukura mu kinyoma, akatwororosa, akatubwira ngo nga nimwigendere nk'abana b'umucyo, mugendere mu ngeso nziza, mu kwera no gukiranuka kwa so, mubeho buriya burenganzira bwose Satani yari yarabatse ngubu.
Si kazi yake. Kazi yake ni kutuondoa katika uongo wa shetani na aseme nyinyi ni watoto wa nuru, tembeeni katika haki na ukweli na utakatifu, muishi mukiwa na haki yenu. Ya hivyo.
Ariko si ubwinaha
Lakini si hapa, mambo ya hapa ulimwengu.
bo gukubita ntuba wabaye umwana wa Satani. Turekere aho ngaho.
Acha tuachie hapo.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe umugisha iteka ryose.